Ezekiel 47:12 anasema hivi, na karibu na mto juu, na karibu na mto
47:12. Na karibu na mto,
juu ya kiungo ya ukingo wake,
juu ya kiungo ya ukingo wake.
juu ya ukingo wake, upande huo na upande huu,
Yes. Upande huu na upande huu
utamea kila mti wa chakula
utamea kila mti wa chakula
ambao majani yake hayatanyauka
ambao majani yake hayatakauka
wala matunda yake hayatatindika kamwe.
wala matunda yake hayataisha milele. Hajaelewa, my God. Matunda yake hayatatindika, matunda yake hayataishaga. Nataka nikutabirie Mungu akakupatia kibarua, biashara, kazi ambayo haitakaaga ikaisha ikaharibika. Itakuwa ni kazi ambayo itakuwa inakupa maendeleo kila mara, inakuongeza kipato kila mara, inakuinua kila mara, inakubariki kila mara, na majani yake yasikauke, na majani yake yasikauke, maana yake muonekano wake usikauke, usikauke.
Oh yes. Yes.
Majani yake hayatanyauka, yatakuwa ni kama dawa, itakuwa inakufariji kila mara, itakuwa inafanya mabadiliko kila mara. Wangapi wako tayari kupokea?
Niko tayari.
Uko tayari kupokea kazi ambayo haita ishaisha, haitaporomoka poromoka? Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari.
Ng'ombe wako hatakufa tena, mbuzi wako hatakufa tena, kuku zako hatakufa tena, biashara yako haitaharibika, haitakwisha.
Oh yes. Oh yes.
Biashara unayoifanya itaenda kuonekana kila mara kwamba ni biashara nzuri yenye ustawi.
Yes. Oh yes.
Majani yake hayatanyauka.
Yes.
Majani, mavazi ya mti ni majani. Muonekano hautakupotea. Muonekano wako wa kiafya, acha nikwambie, muonekano wa afya yako, muonekano wa afya yako, muonekano wa uzuri wa Bwana juu yako utakuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Haleluya. Mpe jirani yako tano, mwambie mimi kuanzia leo nitakapokula haya matunda,
Mimi kuanzia leo nitakapokula haya matunda, nitakapokula haya matunda,
nitakapokula haya matunda, mambo yangu hayatabadilika badilika tena.
yangu hayatabadilika badilika, mambo yangu yatanyooka, biashara yangu itanyooka, kazi zangu zitanyooka, afya yangu itanyooka.
Mambo yangu yatanyooka, biashara yangu itanyooka, kazi zangu zitanyooka, afya yangu itanyooka. Haleluya.
Amen.
Hey. Angalia, anayetabiri huyo Ezekiel alitabiri kwa habari. Ukisoma hiyo Ezekieli kwanza 47 yote, mimi nimenukuu mstari mmoja, utapata ufafanuzi wa hiyo miti. Lakini pia nikwambie tafsiri ya miti. Mti au miti ni watu au ni mtu. Ndio maana Isaya anasema miti ya haki, miti ya haki. Sasa ni watu, binadamu. Kinabii mtu anaitwa mti, unaweza kumuona kama mti. Sasa maana yake kuna watu wako hapa ambao wanataka kuwa matajiri wanaoshikilia biashara zaidi ya 2, 3, 4. Yanielewa? Yaani wewe utakapokuwa kama mtu, wewe ni injinia, unajenga pale pale, unalima pale pale, una biashara pale pale, unasafiri kwenda nje.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Oh yes. Yes.
Yaani unakuwa na nini zile zinaitwa? Ni nyenzo za uchumi au tuseme tuwekeje? Hautatege, yes, vitega uchumi eh?
Vitega uchumi.
Yes. Maana unajua pesa zitafuti zinategwa eh? Mwambie jambo usitafute hela.
Usitafute hela.
Tega.
Tega.
Unatega. Na nilishawahi kufundisha tukiwa kule kwamba pesa haitafuti. Pesa zinategwa. Kitendawili.
Tega.
Unafahamu ile kitendawili ya zamani?
Ndio.
Kitendawili.
Tega.
Kitendawili.
Tega.
Sasa hela haitafuti ila ndio maana mtu anaweza akaenda akatega Sehemu ya chapati.
Inategwa. Yes.
Mwingine anaenda anatega sehemu ya supu.
Mm.
Mwingine anaenda yaani wewe unaenda unatengeneza tu au unaweka sehemu ya ndizi tu migomba.
Oh. Mm.
Utashangaa mtu akitaka ndizi anakuja.
Mm.
Nataka ndizi 30,000. Nampa. Wewe unachukua ndizi, yeye anachukua hela. Haya, wewe unatega tu ng'ombe wa maziwa. Unakamua maziwa, maziwa, maziwa. Mtu anakuja anataka maziwa ku. Maziwa! Haya. 100,000. Unamwachia hela, unaenda na nini? Maziwa. Kwa hiyo pesa huwa na tabia kutega. Kwa hiyo pesa usitafute, ukitafuta hauwezi kuipata. Ni roho.
Mm.
Huwezi kupata ukitafuta. Tega kwenye eneo fulani. Yesu oye.
Oh yes.
Sasa wewe basi utamsimamisha kama mti Elia anahubiri, mti Elia anafanya biashara, mti Elia anakamua maziwa, mti Elia anakwenda Nairobi kutafuta viatu, analeta viatu, mti Elia ana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Biblia inaposema mti ambao uko pembeni mwa mto upande huu na upande huu, maanake ni watu wanaokaa kanisani, watu wanaosali madhabahuni ambao watabarikiwa kupitia upako huo, yani maji yale watabarikiwa kupitia yale ule upako ambao ndio maji katika ulimwengu wa roho.
Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes.
Watakuwa na vitega uchumi kadha wa kadha, tofauti tofauti.
Oh yes.
Hawatatembea tena kwa mguu mmoja kila siku. Usate na jirani yako mkono, mwambie kwa nini unamuelewa? Unamuelewa anachosema?
Unamwelewa na
Yaani nataka nimtabirie Mary awe na vitega viuchumi mpaka 7.
Yes. Yes.
Sasa huo ndio mti sasa. Huo sasa anabaki ni mti Mary sasa.
Mm.
Ana pale, ana pale, ana pale, ana pale, ana pale, ana pale. Yaani Elia mzee wa kanisa pale anakuwa ni engineer, ana kundi la watu ambao anashika tenda kule, anashika kule, anashika kule. Hiyo kazi inaendaje pale? Hiyo kazi inaendaje pale? Hiyo kazi inaendaje pale? Hiyo kazi. Utasikia hata kuna nyingine anakufanyia kwa kupata tu 500,000. Yaani hata yani, lakini kuna nyingine amepata milioni 20 kule, kwa hiyo hata wewe akikusaidia hii kwa ukampa tu hela kidogo, maana kuna kule anapanda kule, huku kama vile anateremka, lakini kumbe ateremke anapanda kule, kwa sababu anasimamia miguu zaidi ya moja. Yaani nakutabiria usimamie zaidi ya mguu mmoja. Utasimamia zaidi ya mguu mmoja. Utasimamia. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hujanielewa. Unakuwa na gari zaidi ya moja.
Yes.
Mtu mwenye gari moja bado hajaperform. Bado. Kwa sababu kuna saa inaweza ikaleta ukashangaa tu ukafanana na yule ambaye hana.
Mm.
Lazima uwe na magari matatu, manne.
Oh yes. Yes.
Nataka nikutabirie kwa jina la Yesu. Ukapate kuongezeka kwa jina la Yesu. Ukapate kupanda level kwa jina la Yesu. Mungu akakuongezea sehemu nyingine ya biashara. Mungu akakuamini kwenye eneo lingine tena.
Pokea.
Okay.
Power.
Mti mmoja unazaa matunda 12, aina 12 kwa mwezi, kila mwezi.
Mm.
Uko tayari kutamkie?
Niko tayari.
Uko tayari kutamkie?
Niko tayari.
Uko tayari kutamkie?
Niko tayari.
Utaamini?
Ndio.
Utaamini?
Ndio.
Utaamini?
Nitaamini.
Utaamini?
Nitaamini.
Hata nyie Wamasai mnaokamua mbuzi, nataka nikutabirie kwa jina la Yesu.
Mm. Oh yes.
Inatakiwa uwe basi na mbuzi 100.
Yes.
Utang'ang'ana na mbuzi moja kukamua nusu lita kila siku.
Mm. Mm-mm.
Kama umesimama kwenye hiyo kamua maziwa, kamua sasa, yani kamua hata mbuzi 80.
Mm. Nyingi kabisa.
Unaamka unachapa hapo, nenda kakamue pale.
Amen.
Akisitafua kutoka, nenda kakamue pale. Nenda kakamue pale. Nenda kakamue ile ng'ombe. Nenda kakamue ile ng'ombe pale.
Pokea.
Kama umekamua ng'ombe mmoja, kuna mtu mmoja kwa kule Meru alikuwa ananiambia yeye biashara yake ni hiyo. Ana ng'ombe wake watatu. Amejenga, anasomesha watoto wake mpaka chuo kikuu. Sasa nikasema maana yake angeongeza ng'ombe 20.
Mm.
Nini kingetokea? Kama ameweza kumudu hizi kwa ng'ombe hizi?
Tatu.
Nikutabirie mama? Nikutabirie?
Nikutabirie.
Nitabirie.
Watoto wako hata kama wako 10, wataenda kupata kazi wote kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Maana mtoto mmoja akitumia 10,000, alafu mwingine 10, wako 10, shilingi ngapi?
Yes. 100,000.
Ujaenda kusalimia pale kwenu.
Umeenda kabisa.